Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa salama. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tangu mechi iliyopita na Simba ilivyoisha tukajua kabisa kwamba kesho tutacheza mechi na Singida, na leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho kwa kujiandaa na mechi ya kesho. Naamini kesho mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu, lakini tumejiandaa kushinda mechi ya kesho ili kuweza kurudisha morali katika timu yetu na kuweza kufanya vizuri katika Premier League. Asante.
Tukaribisha maswali kwa mchezaji. Maswali? Yes, karibu.
Roland, ukiwa kama wiki kiongozi katika eneo la ulinzi la Ruvu Shooting, imekuwa ni timu ambayo haipati matokeo katika mechi karibuni nne mfululizo za ligi kuu ya NBC. Imekuwa mkipata wakati mgumu hasa mnapokutana na timu za aina yoyote ile mnapokutana nazo. Una imani wewe kama mchezaji, kwanza kuelekea mchezo wa kesho, unahisi kipi ambacho mnakwenda kukifanyia marekebisho katika yale ambayo mlikuwa mmeyakosea, na hali ya wachezaji kuelekea mchezo wa kesho ipoje, ukiwa kama wewe ndio unawakilisha wachezaji hawa ambao wapo kambini kwa sasa?
Mimi naweza kusema kwanza sisi tuna timu nzuri. Japokuwa tuna matokeo ambayo tumeyapata sio mazuri, lakini ukiangalia mechi nyingi ambazo sisi tumecheza vizuri na tumetengeneza nafasi. Kwa hiyo walimu wameona makosa, bado wanazidi kuyafanyia kazi, na naamini kuanzia mchezo wa kesho timu tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia sisi katika upepo huu ambao unatupitia, sio kwamba tumefanya vibaya sana au tumecheza vibaya kiasi cha kwamba tumezidiwa na timu. Hapana, tunacheza vizuri. Saa nyingine unakuta ni kukosa tu matokeo, lakini sio kwamba timu inacheza vibaya. Kwa hiyo mimi naamini kuanzia mechi ya kesho na zinazokuja tutacheza vizuri na tutafanya vizuri.
Nyinyi kama wachezaji, matokeo haya kwenu yanawapa hali ya namna gani?
Yanatuumiza na tunazidi kupambana. Mimi nachoamini kwamba hii ni kama upepo ulitupitia, kwa sababu sisi tunacheza uwanjani tunaona inatuumiza matokeo haya, na tunazidi kupambana ili kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu ukipata matokeo mazuri mnakuwa na morali, mnapata confidence ya kucheza mechi kila mechi. Naamini kuanzia kesho mechi tutashinda. Mwenyezi Mungu akijalia tukaamka salama, tutaenda tutacheza vizuri kwa kupambana na kuweza kushinda mechi ya kesho na morali kurudi katika timu yetu.
Asante pamoja.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri Ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow!